Mitandaoni watu wanaisikia ngoma ya Mbosso. Mbosso sikudanganye, Mbosso ameachia ngoma.
Kaweje, acha uongo bwana.
Kuna Mbosso, kuna Marioo.
Kuna Marioo.
Marioo naye ameachia ngoma.
Kwa hiyo kibongo bongo hapa msanii wa kike hamna hata mmoja unayemkubali Kaweje?
Nakubali Mbosso, Tundamani na Alikiba. Ndugu yangu Kiba.
Alikiba ngoma gani unayemkubali?
Ya Simba ile niona limba siku ya Simba Day.
Sasa mbona unakubali wasanii wa Simba tu?
Mimi sani yangu Tundamani.
Marioo,
Marioo Yanga simtaki. Mimi shabiki wangu hapa Tundamani.
Diamond
Diamond Yanga.
haumtaki.
Simtaki.
Harmonize
Simtaki Yanga. Baba wa sigara hivi. Huyo simtaki Yanga.
huyo nani huyo?
Konde Boy simtaki.
Lakini Konde Boy ujue mtu wa kwenu yule, yule kijijini ujue umetoka mkoa mmoja.
Mimi sani yangu Tundamani. Mimi simtaki, sani yangu Tundamani.
Wewe ngojea. Ujue ngoja nikwambie. Ujue bwana, mkiwepo nyumbani kule mkoani, mkija mjini kama ukimkuta huyu mtu ndugu kabila moja, inabidi muwe ndugu, muwe marafiki. Sasa wewe Harmonize wewe humtaki kwa sababu yuko Yanga.
Mimi sani wangu Tundamani. Shabiki wa Tundamani anakubali mimi Tundamani anayachachia ile ngoma.
Tundamani.
Oh, mama. Rais nani? Samia. Rais nani? Ni Samia. Rais nani? Samia.
Mimi nataka uniambie kwa nini wewe Diamond umkubali, ikiwa Diamond ni msanii ambaye sometime huwa anamwandikia Mbosso ngoma. Ngoma Pao unaijua Pao?
Ile jana Tundamani naye jana ameimba nyimbo ya Power. Ametoa ya kwake. Amemvunja moyo nani? Tundamani.
Nani huyo?
Tunda huyu nani Alikiba. Yeye amemvunja, ameshamvunja nani moyo nani? Diamond. Mbosso na Tundamani ametoa ngoma ya Power. Power hizi za dukani hizi. Sikiliza kwanza. Power hizi za dukani hizi naye ametoa ngoma mpya.
Nani?
Kali Tundamani ametoa ngoma ya Power. Aha, unakunywaje energy kila siku? Aha, amujui hizo sumu. Aha, kila siku unakunywa moja. Ametoa ngoma jana Tundamani jana.
Wewe.
Ameachia ngoma mpya rasmi.
Kaweje ngoja kwanza, unajua Kaweje unanidanganya.
Tundamani ameachia ngoma kaka.
Sawa sawa, mashabiki zako unajua wanakuona wanasema sasa hivi upo Dar, umeingia Dar lini?
Da huu mwezi naisha.
Tangu umefika Dar. Wewe mkoani kule tunakuona unatokea mkoani wapi? Kusini, sehemu gani kusini?
Kusini Mangaka.
Mangaka.
Kusini.
Umeoa?
Baadaye nimeoa, nina mke nyumbani yupo.
Wake wangapi?
Mwanamke mmoja.
Una mke mmoja na mtoto?
Mtoto ana.
Wewe hauna mtoto kwa hiyo?
Mtoto simtaki. Mtoto anaye na mke wangu yupo nyumbani, tunafanya majukumu kila siku, anaenda mke wangu kazini, saa 1 anarudi nyumbani. Na cha pili mke wangu anarudi saa 12 yule kurudi nyumbani, mke wangu anarudi nyumbani. Na cha pili mke wangu cha kwanza nikamwambia mke wangu, swali yangu nataka nikuulize swali. Hapa nchini kwanza nikuulize swali mke wangu, unampenda rais gani? Mke wangu akarudisha mkono akasema mimi rais bwana wangu nampenda Mama Samia.
Mke wako.
Mke wangu ndani nikamuuliza tena unasemaje? Kaambia bwana wangu mimi nampenda rais Mama Samia, Dr. Samia. Kaambia mama unampendea nini? Akasema mama, mume wangu ameacha mambo makubwa. Ameweka taa, amefungua barabara ya umeme, amefungua barabara ya mwendo kasi. Kaambia umekubali mama kweli? Nikasema bwana wangu. Nikamwambia unampenda Mama Samia? Akasema nampenda Mama Samia. Amefungua barabara ya mwendo kasi, barabara ya mwendo kasi. Kaambia unampenda mama? Kaambia ndio. Kila kitu ameleta mabasi, kila siku mabasi ameleta. Mama yule amefanya mambo makubwa, amefungua barabara mwendo kasi, barabara mwendo kasi.
Kwa hiyo ukumuulize mke wako labda wasanii gani anaovutiwa nao hasa ambao wengine ambao watu washamwimbia rais.
Yeye na yeye nikamuuliza unampenda rais? Nikamwambia unampenda msanii? Akasema mimi bwana wangu siwezi kumpenda msanii yeyote.
Mke wako ampendi msanii yoyote?
Nampenda yoyote. Nikamwambia unampenda nani?
Hata Zuchu hamjui?
Akasema mimi Zuchu simjui bwana wangu, sasa niache mimi sasa bwana wangu bwana Kaweje sasa napambana na mama tu. Kaambia wewe mke wangu una akili, umesoma. Umesoma, umesoma. Mke wangu akasema mimi nampenda rais Mama Samia tu.
Msanii hata wa kike hata mmoja hamna.
Alikataa bulazi, kaambia mke wangu unasemaje? Simjui msanii.
Ukamwambia kabisa Nandy huyu.
Nandy, akasema Nandy simtaki. Akamuuliza swali, nampenda msanii gani? Mke wangu akasema mimi nampenda Mama Samia. Nikamwambia nikamuuliza Duchu, akamwambia Duchu simpendi.
Zuchu. Wewe Zuchu unamkubali?
Simkubali.
Hii katoa ujue ngoma yake Amanda mpya kali sana.
Hiyo ngoma yake mimi siwezi kuisikiliza. Mimi naweza nikubali Tundamani na Alikiba.
Kwa sababu gani wewe Zuchu mkubali?
Hakuna.
Hakuna nini?
Ha?
Kwa nini Zuchu umpendi?
Yule sio alikopo mimi hapa na wakubali wasanii ndio nikuelezea. Tundamani, Alikiba.
Wewe nipe sababu ya kwa nini Zuchu umpendi. Kwa nini
Nimempenda nani?
Zuchu?
Sababu ya Yanga?
Kwa hiyo msanii yoyote akihamia Yanga wewe huna time naye.
No brother. Mimi Simba damu. Ukienda kukata mkono natoka damu nyekundu.
Akauliza tena unatia Simba nguvu? Akasema natia nguvu. Na Dabla yupo, sio yupo pale.
Ali Kamwe umeona ameoa lakini
Sawa, mwache aoe. Huyu sio wa Yanga. Mimi nampenda Tundamani. Mimi napo namkubali Tundamani.
hautaki kutoa hata pongezi kwa Ali Kamwe.
Siwezi kupenda, mimi sio shabiki wa Yanga. Akaoja
Sasa ndio hili si jambo la vijana la hata Mungu linampendezea la kuoa.
vijana bulaza hilo kuoa shida sawa. Mimi namkubali Tundamani.
Wewe si umeoa lakini.
Bado nitaoa.
Wewe umeniambia unaishi na mke wako nyumbani.
Nyumbani ndio mke wangu yupo, mimi nankubali Tundamani.
Kwa hiyo hujaoa kumbe.
Bado. Kuoa nitaoa.
Kwa hiyo unaishi na mwanamke hujaoa naye.
Kuoa nitaoa, yupo mke wangu nyumbani, yupo nyumbani. Nilishamwambia mke wangu, tunaoa, mke wangu akakubali. Mambo mengi sana. Na mke wangu akaniuliza swali la pili. Msanii yoyote akasema bwana wangu msanii yeyote sitaki kabisa. Mimi mke wangu namkubali hapa msanii, mimi namkubali hapa Rais Mama Samia tu. Kaambia mke wangu una akili, umeshasoma.
Basi Kaweje, kwa kumalizia mashabiki zako unawaambia nini hapa?
Naam. Nani?
Kwa kumalizia mashabiki zako unawaambia nini?
Jana nimekaa, kuna kakaangu mmoja hivi, kuna mitaa mmoja inapita pita, kuna kakaangu mmoja hivi Fundi Selemani anakaa mitaa nyumbani uzuri. Pale pale kazini kwake kuna mshikaji alikuja shabiki, alitoka kazini kwake akamuuliza, bwana wewe hapa da Kaweje yule wapachana mingia anaishi wapi? Akasema anaishi pale mitaa ile, twende kwa mwangalie kazini kwa huzuni. Ule mshikaji ni shabiki alikuja kwa baadhi ya huzuni, akasema bwana ndugu yangu bwana Kaweje, shabiki wako na mimi washabiki wangu na wapa salamu zao na wapongeza, waache na wapongeza washabiki kwenye simu zao wanifuatilie sana. Nipo hapa da, washabiki wanaomba nifuatilie sana. Naomba washabiki wangu naomba nifuatilie sana.
Doto Magari unamjua?
Nani?
Doto Magari.
Namjua rafiki yangu sana.
Doto Magari.
Huyu rafiki yangu sana, naomba kama na yeye shabiki anifuatilie sana.
Msanii wake Dogolema.
Namkubali sana, na yeye anifuatilie.
Msanii Dogolema unamjua?
Namjua.
Unamkubali?
Namkubali sana huyu, namwambie anifuatilie.
Nyimbo yake unaijua ile?
Bado kuna rafiki yangu mmoja naye ameachia ngoma jana. Kaipizo. Ametoa ngoma ya mama. Kaipizo.
Wasanii wako wewe unajua wanaimba ngoma za mama tu.
Kaipizo ametoa ngoma ya mama weaza. Mama anapita bana, ana mpinzani.
Basi poa. Mimi niko bwana Kaweje. Bwana, na imani utakuta umekutana naye clip zake nyingi sana kwenye mitandao kutokea kusini, lakini leo tumeweza kupata naye nafasi hapa ST Bongo na tumeweza kupiga naye story. Na imani kwa ambayo tumeweza kuongea utakuwa umeenjoy, au sio? Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea ST Bongo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.